Jini mahaba ni katika majini watano wakorofi wasiokubali kutoka, bora kufa. Sitaki niwataje majini wengine na namna wanavyofanya. Majini mahaba ni majini yanayosumbua. Katika kila watu 10 unaopishana nao, 7 wana jini mahaba. Nisikilize vizuri, katika kila watu 10 unaopishana nao, 7 wana jini mahaba. Unawezaje kujijua una jini mahaba? Ukiwa na dalili hizi, jua una jini mahaba. Zisikilize dalili vizuri. Dalili zimegawanywa makundi mawili, zimegawanywa makundi mawili. Kuna zile za kawaida za dhahir zinazoonekana, na kuna zile ambazo zimejificha hazijulikani sana. Zote mbili leo nitazigusa kwa ufupi ili na wewe ujue upo katika kundi la wenye tatizo hilo. Sasa unawezaje kujua una jini mahaba? Nisikilize vizuri. Dalili za wazi na dalili zisizo za wazi. Dalili za wazi ni zile za ndoto. Dalili za wazi ni za ndoto, na ziko ndoto kadhaa. Kwa mfano, ukiota unajamiiana, tendo la ndoa, hiyo ni dalili una jini mahaba. Ukiota unanyonyesha, dalili ya jini mahaba. Ukiota unaolewa au unaoa, dalili ya jini mahaba. Ukiota umekaa baharini au unatumbukia baharini au una kiti umewekewa katikati ya bahari au unavuka mto au unaona maji kwa namna yoyote, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Si kuna watu wanaotaga wanaota tendo la ndoa? Chukua mafuta haya paka katika tupu yako ya mbele na ya nyuma, wala sio tundu saba, tupu tu ya mbele na ya nyuma, paka siku zako 7. Wallahi billahi biidhnillahi, hiyo ndoto itakufa na hutaiota mpaka unakufa. Kwa sababu mafuta haya ukipaka kwenye tundu ya mbele au ya nyuma, shetani akikuingilia anaungua maumbile yake, harudi tena. Yaani anakuwa kati ya jikoni. Kama mijini mwanamke anakuletea mapenzi wewe, yeye anaungua, utupu wake anaungua. Kwa hiyo mafuta haya wala una haja wewe kupata shida. Wale wenye ndoto za jini mahaba yachukue, paka tu kwenye lips za mbele na ya nyuma, lala usiku, wala uhitaji maelezo marefu, utasikia maajabu ya Mungu. Kuna wale watu unaweza kulala naye au mkeo au ndugu yako usiku, unamsikia ananung'unika kama yuko safari ya Al Jazeera. Si mmenielewa? Unaweza kulala naye ukamsikia yuko ndotoni kama yuko kwenye safari ya Al Jazeera ananung'unika. Usimwamshe, usimwamshe. Kama ni mkeo usimwamshe, labda awe dadako au ndugu yako, lakini kama mkeo au mumeo usimwamshe. Amka taratibu, chukua zetu fedha yako paka kwenye kidole, mshike kwenye maumbile yake taratibu, mpake, atapiga kelele kama mwenda wazimu hapo hapo usingizini. Zetu fedha. Mafuta haya ni kiboko ya majini mahaba. Mafuta haya kwa wewe mwenye jini mahaba, yale sugu yamegoma, hayataki, chukua vumbi lako la dawa, changanya, tia kwenye maji ya vuguvugu, kunywa asubuhi na jioni kikombe cha chai nusu kwa muda wa siku 14 au 21. Majini mahaba yanahitaji muda mrefu dawa. Tumia siku 14 au 21 kunywa maji ya vuguvugu na matone matatu ya maji. Maanake unachukua chupa kama hii, unaifungua, unachukua vumbi la dawa, unalitia ndani, unatikisa vizuri, unaiweka pembeni. Unachofanya muda ukifika, unatia mafuta yako kwenye maji ya vuguvugu nusu glasi, matone matatu, 1, 2, 3. Unakoroga, unakunywa. Jioni tena 1, 2, 3. Unakoroga, unakunywa. Siku ngapi? 14 au 21. Juu kabisa ni siku 40, kiwango cha juu kabisa. Hapo tena ndo majini yamekuwa sugu kupitiliza. Wakati huo huo haya mafuta yenyewe unapaka kwenye tundu zako za njia ya haja kubwa na haja ndogo, unapaka usiku tu. Tundu ya haja kubwa na haja ndogo unapaka, amini, usiku na asubuhi. Usiku unapaka wakati wa kulala, na asubuhi ukiamka unapaka. Usiku wa kulala unapaka na asubuhi unaamka. Na mafuta hayo ndio unapaka, mafuta hayo ndio unakunywa matone matatu matatu siku zako 7, 20, amini 14, 21, 29, au siku 40. Ukimaliza hiyo dozi na hiyo kesi ya majini mahaba imekwisha biidhnillah. Una mimba ni dalili katika madalili ya jini mahaba. Damu inafunga mwanamke, alafu una dalili zote za mimba, tumbo linacheza kama una mimba, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Hasira zisizokuwa na sababu, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Kushika kitu unatafuta kwa shida sana, lakini ukikipata hakikai, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Kuahidiwa ahadi zisizotekelezeka, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Kupanga mipango mingi lakini inayotekelezeka mmoja miwili, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Kuwa na hasira, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Kutokutamani mtu wa jinsia kinyume na ya kwako, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Wako wanawake anaona shida kuolewa. Ukimuuliza vipi kuolewa, anasema kwani waliolewa mpatani na mimi niliyekaa sina mume na mpungufu gani? Kuna wanamume hawapendi ndoa, hawapendi wanawake, anajitia kama mcha Mungu, hana lolote, sio ucha Mungu, jini mahaba kamshika. Japo wapo wacha Mungu wasiopenda wanawake, lakini basi ucha Mungu upendi hata ndoa. Ukiulizwa unaoa lini, mwana FA, nipo kwanza. Hiyo ni dalili ya jini mahaba. Kuchukia mtu wa jinsia isiyokuwa ya kwako, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Kuona bora kuvunja ndoa kuishi bila ya ndoa, hiyo ni dalili ya jini mahaba. Kuna wengine wana jini mahaba, dalili zao ni kutokuweza kudumu na mahusiano. Alafu jini mahaba shikamoo, ni katika majini wanaweza kukaa hata na mtu maarufu. Dr. Sule na umaarufu wangu unaweza kunikuta na jini mahaba. Ndio kila wiki mimi siwezi kuishi na ndoa. Sasa leo umeoa wewe, siku mbili umevunja mahusiano, baada ya wiki umezaa na huyu, baada ya siku tatu umevunja mahusiano. Mwanamke unamkuta na ndoa kama 15 hivi, umri wake miaka 30. Unajiuliza, mwanamke wa miaka 15 ndoa 20 umezitoa toaje? Yaani wanaume wote wabaya? Haiwezekani. Una jini mahaba. Ye kazi yake anakufukuzia wanamume tu, ye kazi yake anakufukuzia wanawake tu. Jini mahaba sifa zake na dalili zake za wazi ni hizo. Dalili zisizo za wazi: kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kutokumudu hamu ya tendo, lakini kuwahi kufika kileleni. Watu wenye majini mahaba, ukitoa mtu ambaye amejichua, amefanya masturbation, ni wale ambao akiingia kwenye safari ya kwenda kwenye bodaboda, akikaa kwenye kiti tukashuka keshafika. Umepanda sasa hivi mara unateremka ushafika wewe. Hiyo pikipiki haijawashwa umefikaje? Na wako watu hivyo, la haula nyingi. Mafuta haya ukiyatumia kuchua, chukua redio yako. Unajua kuna redio hazishiki network eh? Kwa wanamume hazishiki network. Hapa kuna redio hapa tatu hapa ziko 93.0, 88.5, 99.3. Redio hizo ziko hapa Tabora, lakini hazishiki. Wewe baba mwenye redio mbovu ambayo haishiki idhaa vizuri, nenda nyumbani, chukua 277 yako, chomoa ule nani, kwanza vunja mitabendi, alafu chomoa ule antena ile. Ukishamaliza kuchomoa antena, chukua kitambaa, alafu au mafuta weka mkononi mwako, paka ile antena vizuri, juu chini, juu chini, yaani isafishe ile antena, itoe vumbi lote kwenye antena. Ukishamaliza hapo, iache ikauke. Ikishamalizwa kukauka, nenda sasa vunja mitabendi dam, alafu weka, toa AM, weka FM. Utaona BBC inashika, CGFM inashika, UFM inashika, Radio Tanzania inashika, hata Clouds ukitaka utaona tu ndundundu Clouds. Ukitaka Wasafi utaipata hapo. Unaishije? Na kuna kina mama wengine nao wana shida. Kuna kina mama wana shida bwana, hapati hamu ya chakula mdomoni, yeye hapati ladha. Hata akiingia YouTube anataka kutazama Masjidi Mtoro online, Deki haikamati, anataka kuangalia Saimu Gwao Online hapati, bando kaweka tena limejaa, lakini hafaidiki na kuangalia WhatsApp. Fungua deki, chukua kitambaa, safisha deki yako kwa ndani vizuri. Ukishamaliza hapo, funga deki yako, iache ikauke. Alafu muda ukifika, bonyeza sasa zile WhatsApp call zako. Utaona hapo hapo YouTube picha zote zimekuja. Si mmenielewa wazee wenzangu? Maana kuna mitoto ya Samia Suluhu Hassan inaelewa hiyo. Watoto wa siku hizi digitali, watoto wa Rais Mama. Ukiwaambia deki ndo kwanza anaenda kuuliza nyumbani, mbona si hatuna TV, deki yenyewe iko wapi? Wewe mtoto, acha maswali ya kijinga jinga. Mambo mengine tunasema wakubwa tu. Sio, nimeeleweka vizuri? Wewe unaishije upate msisimko wa Kariakoo? Wallahi kuna wanawake bana hapati msisimko wa Coca-Cola. Hii itakurudishia msisimko wa Coca-Cola. Safisha tu deki vizuri, utaona maajabu ya Mungu katika hilo. Inawezekana wewe leo unaona hili jambo nalisema maskhara, lakini wapo watu hapa wallahi wana ndoa miaka kadhaa hawajawahi kuonja ladha ya safari ya ndoa. Tumia mafuta haya vizuri, lakini usisafishe deki wakati kwa bahati mbaya sana mkanda wa VHS haupo. Safisha deki karibu kuwe na mkanda wa VHS, ili deki ikiwa safi ndio uweke mkanda uangalie picha. Sijui imeeleweka vizuri. Ukisafisha deki peke yako mkanda hakuna litakalo kukuta misimo. Utasagasaga miguu kama unataka kujisaidia haja ndogo imekubana simo. Bah, mafuta zetu fedha na siri nyingi sana. Mpaka hata sijui nikwambie ni nini. Nimesema mengine niulize kwenye simu bwana, msiniulize ulize hapa tena. Nitachimbua mpaka ya vyumbani mie. Nimeweka sasa. Darasa za ndoa muda wake hatujauanza. Ikifika muda wa darasa za ndoa nitaeleza, lakini haya mafuta yatakusaidia vitu vingi sana. Lakini kuna watu wanapata maumivu ya mgongo, kiuno, magoti, shingo. Haya mafuta kwa kuchua ni mazuri sana. Msugue mmeo, mchue mumeo, jichue mwenyewe, au akuchue ndugu yako, au akuchue mkeo. Chua mafuta haya mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7, maumivu ya viungo yanaondoka kabisa. Tuseme inshallah. Na haijalishi yawe maumivu ya mashetani au ya sihiri au ya kibiolojia, ukichua mafuta haya maumivu yanaondoka kwa idhini ya Allah. Kuna mtu anaumwa kichwa, kichwa kimemshika upande, mbele, pembeni, nyuma, anaumwa. Kama kichwa chake kina nywele nyingi na kichwa cha muda mrefu, mnyoe nywele zote, alafu msugue kwa kumchua kichwa chake asubuhi na jioni, siku 3 tu, hicho kichwa hakitauma tena kwa idhini ya Mungu. Tuseme inshallah. Baada ya kusema haya, mimi nipe fursa sasa nikamalizie ratiba na kuweza kupata mambo mengine. Kwa billahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mapenzi ya mambo ya kheri, mpenzi ndugu, rafiki, sio mpenzi mwanamke bwana. Dua ya kuita mapenzi, yani kuleta mvuto katika maisha yako. Tunaposema ya kuita mapenzi ni ile dua inakufanya kuendelea kukubalika. Watu wengi mambo yao yanavurugika kwa kutokukubalika. Kuna mtu ana ndugu yake anamuomba 50,000 ya mtaji na jamaa anahonga nyumba na gari kwa mwanamke, lakini ndugu yake hamnunulii hiyo. Wapo hawapo? Umepoteza mapenzi kwa ndugu yako. Kumkum ya habibi. Habibi ni katika vipenzi vyako vya karibu, ndugu yako, familia yako, mumeo, mkeo. Lakini hii ni mapenzi pia kwa Allah. Dua hii itakwenda kutengeneza mapenzi yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ni dua ya kukujengea mapenzi wewe na Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu aweze kukuletea watu wa kukupenda na watu wa kupendana nao kwa ajili yake. Tuseme inshallah. Yana mambo mengi. Nafikiri leo nimegusa machache. Kinachobakia ni wewe kwenda kupata Zaitul Fedha na mti wa Shajarati Nur ili uendelee kufaidika na maajabu haya. Baada ya kusema haya, matumizi mengine yameandikwa hapa kwenye chupa yako, lakini kuna namba zangu za simu hapa ambazo unaweza kupiga au kutuma ujumbe ili kupata mawasiliano zaidi. Mwisho, kwa kumalizia, Jumamosi na Jumapili ijayo, kama alivyosema katibu wangu, tunatarajia kuwa na mgeni mwingine atakayeongezeka na mashehe hawa, Sheikh Sharif Muhammad Al-Alawi kutoka katika koo ya Kisharifu kule Mamburui nchini Kenya. Tunatarajia kuwa naye hapa na tutakuwa na jambo kubwa la dua hapa, tuseme inshallah. Na dua yetu ni ile ya kumkum ya habibi, dua ya kumuita mpenzi, dua ya kumuita mpenzi au dua ya kuita mapenzi. Unakwenda kuchukua Shajarati Nur,